Nilisikia klipu moja, unajua saa hizi kuna mashindano mengi, wakasema wale wote wanaoenda kwa manabii, manabii hawana watu, alafu wote wanaoenda kwa manabii wana upungufu wa akili. Jamani, nataka niwaambie, tukaeni humu humu kwa sababu sisi ni mataira, tukaeni. Alafu nikawaambia watoto wangu, nikawaambia nataka nitoe, yani niseme neno kwa mtumishi kwamba baba, nikawaambia naenda kumwambia mtumishi kama kuna kisima tunaweza tukakitengeneza, tujaze mafuta humo, tuogelee bila nguo, ili watuone utaila wetu. Mimi baba niko tayari niogelee kwenye hicho kisima cha mafuta. Bwana asifiwe. Nyie sikilizeni niwaambie, tuingie kwenye hicho kisima wanachotuponda kwamba hivi vimafuta ni ujinga, mafuta hayana akili, lakini tuchukue hayo mafuta tutengeneze kisima, tukanyage, tuogelee humo, kila mtu kiroho safi, atakayebaki huko na abaki, tutakaoingia humu ndani tuingie, tuendelee kuwa mataira. Baba, mimi nimekuwa taira wa humu. Bwana asifiwe. Jamani, mimi ni taira wa hii kanisa. Mnavyoniona hivi, mimi ni mtoto wa pasta, nimeolewa na watoto wa wachungaji, lakini mimi nimeamua kuwa taira wa hapa.
Tutengeneze kisima cha mafuta. Eh? Tuwe tunaongea humo humo. Ngoja Mungu akutupa uzima.